Yes, bana, leo katika Cheche, miongoni mwa mziki ambao kwa sasa unatajwa Afrika ni mrahisi zaidi kuufanya na kutoboa ni mziki wa gospel. Umeona eh?
Yes, mziki wa gospel.
Ni mziki
Ukiangalia nchi kama ya Kenya bana, mziki wa gospel ndio uko juu kuliko mziki wa duniani tunasema.
Nigeria, South Africa pamoja na Kenya ni miongoni mwa zile nchi ambazo zinafahamika kwamba muziki wa gospel unaweza ukamtoa msanii na kumpa maarufu hata akiamua kuja kufanya tena baadaye muziki wa kidunia. Umeona bana, ataendelea pia kuwa na relevance mtaani na tumeiona hiyo of course Kenya. This time producer Shaby Cleva kutoka Tanzania alisema kwamba ameacha kutengeneza Bongo Flava, kwa sasa anafanya muziki wa Injili tu, na Mesen Selekta anasema kwamba ni upungufu wa ubunifu kwa upande wa Shaby Cleva, ndio maana ameikimbia Bongo Flava.
Au
Tumeingia mtaani na hiyo kauli, watu wanaizungumziaje?
Kajaribu kuamua kwa sababu kwa kuhama game, yani hapo kuna kitu fulani ambacho mtu kaona kwenye game fulani ambayo ilikuwepo, sijui Bongo Flava, afu kaamua kwamba mada yake kwenye nyimbo zingine za gospel. Kwa hiyo hapo kuna mimi sijui naweza nikasemaje, lakini naweza nikampa support kubwa kwa sababu mwenyewe kaamua kuhama game na kwenda kwenye nyimbo za full gospel. Kwa hiyo mwenyewe ndo anatambua matunda yake na riski yake iko wapi.
Unajua kila kitu music sio kama unakula msosi vile nini eh? Unajua music inahitaji ubunifu yani, umeona? Ukikosa ubunifu lazima uone kazi inakuwa ngumu, labda huoni maslahi nini. Unajua kitu kingine unapofanya kazi na maartist, ndio kweli maartist hawana pesa, umeona? Na ukiangalia na mazingira ya game ya bongo nini jinsi ilivyo, ili uweze kutengeneza kumake pesa nini, watu wanaangalia kumake pesa ila sio kutengeneza mazingira ya kupata pesa yani, umeona? Kitu ambacho natakiwa uweze kukifanya ni unaangalia, je, nafanya kazi na mtu gani yani, ana pesa, haijalishi, umeona, kwa kwamba unaweza ukatengeneza pesa kwa kumwandaa kulingana na brand yako jinsi unavyotengeneza ubunifu wako kwenye mziki wako wewe producer, umeona vitu kama hivyo.
Huenda kwa asilimia kubwa Mesen Selekta yuko sahihi, kwa sababu Chizi kakosa ubunifu, kwa sababu muziki unabadilika. Muziki wa sasa hivi tofauti na zamani, japokuwa alishakugonga hit kali. Sema ndio hivyo, kwa sio mbaya na yeye pia kwenda kutafuta riziki katika upande mwingine. Yeah, sio mbaya sana.